Boma limekamilika, mradi unatekelezwa kwa nguvu za wananchi na fedha kutoka katika mfuko wa jimbo shilingi milioni 5. Ofisi ya kijiji cha Irkujit, boma limekamilika, mradi unatekelezwa kwa nguvu za wananchi na hela kutoka halmashauri, jumla ya shilingi milioni 12,659,200 zimetumika hadi sasa, ambapo milioni 10 kutoka halmashauri na milioni 2,659,200 ni nguvu za wananchi. Mikakati. Uongozi wa kata ukishirikiana na walimu, wazazi pamoja na wadau mbalimbali, tuna lengo la kuboresha suala la elimu kwa ajili ya kuinua taaluma katika kata yetu. Mkakati wezeshi katika kuinua taaluma ni pamoja na kutoa motisha kwa wanafunzi wanaofanya vizuri kitaaluma pamoja na walimu. Pia kusimamia kwa ukaribu masuala ya ufundishaji na ujifunzaji, pia kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula cha mchana shuleni. Swala la kuwashirikisha wazazi katika ufuatiliaji wa maendeleo ya taaluma kwa watoto wao na kuweza kuwashauri na kuwaelekeza kwa ukaribu zaidi. Mitihani ya mara kwa mara ya ndani ya kata. Pili, kujenga zahanati ya Endonyogijape. Tatu, kuna kukamilisha ujenzi wa sekondari ya kata. Nne, usambazaji wa maji vitongojini. Tano, usambazaji wa umeme vitongojini. Sita, ufunguaji wa barabara zinazounganisha kata na vijiji. Kuna swala la utoro. Walimu kwa kushirikiana na wazazi pamoja na watendaji waliweza kutokomeza utoro kwa vipindi na rejareja kwa 100%. Zahanati. Kata ya Endonyogijape kuna zahanati mbili katika kijiji cha Kirunguru, kijiji cha Rukujit, na zahanati ya Rukujit imepokea kiasi cha shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa chumba cha kujifungulia. Ujenzi umefikia 75%. Zahanati ya Rukujit, mlinzi na mtu wa usafi